Baada ya jina la Rais Samia Suluhu kupitishwa peke yake kugombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, walijitokeza baadhi ya watu kadhaa wakipinga hilo, wakisema katiba ya chama imevunjwa, kwani chama kilipaswa kuwaruhusu kuchukua fomu na watu wengine wenye nia ya urais kupitia chama hicho na sio kumpitisha Rais Samia peke yake. Humphrey Polepole yeye alionekana zaidi kupinga hilo na kulipigania na kupiga kelele mitandaoni, huku akimlaumu mstaafu Kikwete akisema amebariki swala hilo na huku yeye akiwa ni kama mzee wa chama, ambapo pia Polepole alinukuliwa akimtaja mzee Kikwete kama mmoja wa waendesha genge la wanamtandao ambao hawana nia njema na chama pamoja na uongozi. Sasa kufuatia hilo, mstaafu Kikwete amejibu akisema alisikia vimaneno akimlaumu, lakini anachojua yeye ni taratibu zimefuatwa, wanamhukumu labda hawajui, wamesahau au hamnazo, huku akisema anawashangaa wana vimbelembele. Tumsikilize mstaafu Kikwete hapa, kisha uniachie maoni yako juu ya hili, lakini nikukumbushe usisahau kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu nyingine nzuri kama hizo. Mimi nilipotaka kutoka hapa Mseto Media.
Najua kulikuwepo na maneno au vijineno eti utaratibu umekiukwa, na mimi nililaumiwa kwa jinsi nilivyosema pale kwenye mkutano mkuu, lakini nasema waliokuwa wanayasema hayo ama hawafahamu utaratibu wa chama chetu, na kama wanafahamu labda wamesahau au wanajifanya hamnazo. Tangu tulipoanza mfumo wa vyama vingi ndani ya CCM tumejiwekea utaratibu kuwa rais wetu aliyopo madarakani anapomaliza kipindi cha kwanza na akataka kipindi cha pili, huwa anapewa nafasi peke yake. Ndivyo ilivyokuwa kwa Rais Mkapa, ndivyo ilivyokuwa kwangu, na ndivyo ilivyokuwa kwa Rais Magufuli. Kwa nini leo kuwe na kelele ya kutaka iwe tofauti kwa Rais Samia? Sababu yake nini? Mbona haya hatujayasikia kwa Mkapa, hatujayasikia kwa Kikwete, wala hatujasikia kwa Magufuli? Na kinachonishangaza mimi, wale ambao wanayasema sana haya kwa na kimbelembele, wao wenyewe walikuwepo. Na kinachonishangaza mimi, wale ambao wanayasema sana haya kwa na kimbelembele, wao wenyewe walikuwepo. Walikuwepo wakati wa Mkapa, walikuwepo wakati wangu, lakini leo wanataka kuwatia wana CCM na Watanzania jakamoyo kwa jambo ambalo ni halipo. Chama kimeshajiwekea utaratibu wake, na mimi ni utaratibu mzuri, utaratibu huo uendelee na kuheshimiwa.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.